Kiwanda cha biskuti za bangi cha naswa. Mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya yakamata mtandao wa watu 16 wadaiwa kuchanganya bangi kali kwenye bidhaa zinazopendwa na watoto, zimo keki, jam, sharubati na tomato sauce. Hii ni habari ambayo imeandikwa kwa urefu ukurasa wake wa 4.
Kwa hiyo bidhaa ambazo zinapendwa na watoto, mnamaanisha watoto pia watakula bangi sasa?
Na watoto
Kabisa
watakula bangi.
Ah ah.
kabisa ya.
Sio watakula, inawezekana walishakula.
Na
Jamani.
Eh.
jana wakati namsikiliza kamishna jenerali wa kupambana na haya mambo ya madawa ya kulevya
Ndio.
Ndiyo.
anaitwa Aretas James Lyimo, alizungumza kwamba kuna watuhumiwa ambao wamekutwa wakiendelea na uzalishaji wa biskuti
Ndio.
Ndiyo.
Yaani ni hapa hapa nchini kumbe?
Ni hapa hapa nchini Tanzania.
Okay.
kwa kutumia mtambo mdogo wa kusaga skanka
Ha?
Mm.
na vifaa vya kutengeneza biskuti za bangi. Skanka ni jina la mtaani
Ndiyo.
Mm.
ambalo linatambulisha aina ya bangi yenye kiwango kikubwa cha sumu
Okay.
Bana,
ya
Mm.
bana we.
THC. Na unaambiwa hiyo skanka ina sumu zaidi ya asilimia 45 ikilinganishwa na asilimia 3 hadi 10 zilizo katika bangi ya kawaida.
Yee.
Ndio.
Ndiyo.
Mm.
Kwa maana hiyo ni kwamba hiyo skanka ina madhara makubwa zaidi kwa mtumiaji, ikiwemo kuamsha matatizo ya afya ya akili.
Mm.
Ndio.
Mm. Yaliyolala.
Sasa unakutana na skanka hii.
Mm.
Hii skanka hii sasa ndo unaikuta kwenye moja kati ya biskuti pendwa, wewe unapenda
Yaani
Mm.
au mwanao anapenda.
unajua kinachotokea ni nini? Ni kama tu kwenye vilevi
Naam.
Ndiyo.
Mm.
ambapo kuna wale ambao wanatumia labda alcohol kwa kiwango cha labda sifuri nukta ngapi sijui au 4.9, 4 nukta ngapi, lakini kuna wale ambao wanaenda mbali zaidi hadi wanataka kinywaji kile
Yes.
Ile ya kiwango cha juu.
heavy.
Mm.
Ndiyo.
Ehe, umeelewa vizuri. Kwa hiyo inawezekana pia hata kwenye bangi pia imekaa namna hiyo.
Chenye kilevi cha kutosha.
Kwa hiyo labda kuna watumiaji wale wa bangi ya kawaida, lakini kuna hao wa skanka.
Skanka.
Ehe.
Skanka.
Mm.
Hiyo ni babu kubwa hiyo.
Hiyo ni noma kabisa.
Nzito kuliko.
Muhuri wa Moto.
Tunacho.